Eti nini? Alifanya nini?
Mbona sisi tumesikiaga ya kwamba amekimbia bro? Mbona sijakuelewa?
Ah, unajua kuna maneno mengi sana kwenye vinywa vya watu. Sasa mimi ndo mwenye nilikuwa naye, mimi ndo nilikuwa natumika naye, so yale nitakayo kuambia, yani yale ndo yenye ukweli zaidi.
Okay.
Mimi nitavima mambo suku mbusuku.
Ipo nde baada ya mazoezi. Okay, bwana, bado tunaendelea na interview na hapa tupo na kocha wa Dragon FC. Bwana, kwanza mambo vipi bwana?
Safi safi, niaje baba.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unajua ni kwa nini nakupatia pole?
Hata sijajua ila nasema asante sana.
Ni siri yako, sivyo? Kwa kuwa wewe mwenyewe unajua ni hali ipi unapitia, lakini ni siri yako, sivyo?
Hali gani hiyo?
Unataka nitoboe siri?
Mimi siyakuelewa, ndio maana nauliza hali gani.
Unajua nikitoboa siri utajikuta kwenye kula chuma.
Ah, kula chuma. Basi ishia hapo.
Hapo sawa, maamuzi yako. Sasa bwana, huyu ndo kocha wa Dragon FC. Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza sasa hivi mnajiandaa kwa ajili ya mechi na hawa vijana ama single. Kwanza ni idadi kwa timu nzima ya FC Dragon, unafikiri ni idadi ya watu wangapi ambao hawajaoa?
Wenyewe wajaoa wako wengi.
Hebu tuseme wenye ameoa, unafikiri wangapi?
Wenyewe wameoa ni wachache sana.
Kama wangapi? Anaweza kuwa hina
Wakizidi sana ni watano tu.
watano.
Yeah.
Kwa hiyo timu nzima Dragon itakuwa inacheza kwenye single.
Yeah, kabisa.
Wewe ukiwa mmoja kati ya watu ambao wameoa ama utacheza kama watu wenye hawajaoa?
Mi wewe mwenyewe unajua kama nishaoa, so nitacheza pale kwa hata bado siacheka, ila
Unajua unacheka nini? Unajua unacheka nini? Hii ni maajabu. Okay, so utacheza kama single ama married?
nitacheza kama marriage.
Okay.
Yeah.
So hapo lazima uwa excuse kwanza ama dogo utasema bwana hapa ni game lazima.
Yaani hiyo siku mimi sitawajua kabisa.
Kama ni kuwavunja unavunja kweli.
Na navunja kabisa, alafu tena naanza matibabu baadaye.
Hapo sawa.
Yeah.
Bwana, tutoke kidogo kwenye mambo ya mechi. Bwana, sisi tunajua kwamba mlikuwa na kocha. Baada ya kocha nani yule? Ule kocha ambaye mlikuwa naye alikuwa anaitwa nani, kocha nani hapo?
Mwenye nilikuwa naye before, kocha J au huyo Mohamed.
Yes. Before J. Yeah, baada ya Mohamed kuna huyu J ambaye aliingia. Lakini ile siku ambayo mlicheza na Cobra FC mkapigwa goli 3 bwana, akapotea hapo. Nini kinaendelea bwana? Mbona haonekani siku hizi?
Naweza sema kwamba mkataba wake na sisi uliisha kwa sababu yeye alikuwaga tu na miezi 2 ya kutukoche na miezi 2 kwisha kamilika, so ikabidi aondoke.
Vipi yani? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kwamba bwana, mimi ikifika mwezi huu tarehe hizi mimi najikaza.
Ndio.
Lakini mbona sasa aliondoka kama mwenye anakimbizwa hivi? Yaani ile siku tu mkapigwa 3 na Cobra na akakimbia.
Hakukimbia bali siku nani, ile ile siku ndio ilikuwa mwisho wake wa nani wa mkataba. Sasa
Eti nini? Alifanya nini?
Mbona sisi tumesikiaga ya kwamba amekimbia bro? Mbona sijakuelewa?
unajua kuna maneno mengi sana kwenye vinywa vya watu. Sasa mimi ndo mwenye nilikuwa naye, mimi ndo nilikuwa natumika naye, so yale nitakayo kuambia, yani yale ndo yenye ukweli zaidi sana.
Okay.
Binawezekana unaweza kuongea ukweli, lakini jinsi mimi naofahamu, najua kama wewe unatuupea tu, unasema tu, unadanganya kwa sababu tuna kikundi cha watu tu. Lakini nakumbuka kipindi kile yeye ameanza mazoezi hapa, alituambiaga ya kwamba sidhani kama naweza kuwa na nyinyi, lakini kwa sasa hivi umeongea kwamba mkataba, sidhani kama ninaweza kuwa na nyinyi, lakini umeongea kwamba mkataba, maana sijakuelewa mkataba
Alisema azani nini?
Yani nikisema maana mkataba, sikusema eti mkataba ule wa kuandikiana.
aje.
Yani alituambiaga kwamba iko na miezi 2 ya kuwa kocha. Miezi 2 ikienea na atapotea kivyake. So na ile miezi 2 imefikia, basi ikakuwa
Lakini jinsi mimi naofahamu tulifanya na ule kocha kitu cha miezi 6.
miezi 6 iko mingi sana.
Yes. No. Okay, nimeshukuru.
Asante sana.
Kwa hiyo jamaa anatudanganya hapa, tumepigwa.
Hapa ametupiga kikweli.
Wewe ama yeye?
Yeye.
Okay, so huo mkataba, baada ya mkataba kuisha, alikupigia simu akasema bwana mimi ndo naondoka hivi. Kwa nini sasa kuchukua muda wa kuwaaga wachezaji wote wa timu ya Dragon?
Kwanza siku aliyoondoka mimi nilikuwa hospitali na mchezaji Umwamu alikuwa anaumia.
So ikanibidi mimi kwanza niende hospitali kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa. Ila sikukuwa hapa nyumbani sasa walilagana wachezaji. So siwezi sema kama alilaga au hakulaga kwa sababu mimi nilikuwa hospitali, sikujua vile viliendeka huko nyuma yangu.
Okay, safi. Mimi nikuuliza, tulisikia kwamba kuna ligi ambayo inaandaliwa huko sijui Columbus sijui wapi. Nafikiri unajua hilo, sivyo?
Ndio najua.
Na moja kati ya timu ambazo zinapatikana hapa Dayton, Cobra, ilijiunga kwenye hiyo ligi, lakini tumepata habari kwamba imeanguka na hivi haitoendelea tena na hiyo ligi. Kwa nini Dragon hawakujiunga kwenye hiyo ligi?
Cha kwanza sisi taarifa ya ligi tulipata nyuma na sio kila ligi yenyewe inaweza tokea kila watu wakuwemo. Kunaweza kuwa huu mwaka hatuwezi kuwa, lakini mwaka ujao inshallah tunaweza.
So sababu imekuwa ni hivi mpaka msisaini kwenye hiyo ligi.
Sababu imekuwa kwanza, kwa sasa timu ya FC Dragon haina tena kama gisi ilivyokuwa zamani. Timu ya FC Dragon kwa sasa ishakuwa na uongozi hata kukamilika. So na kila kitu kinapaswa kiende kufuatana na uongozi gisi tapanga na uongozi gisi tasema. Mimi siwezi jiamulia maamuzi yangu mimi mwenyewe. Kuna watu wenye wako juu yangu huko. Unaona? Nao wataamua. Na wakiamua nao hawataamua wenyewe, watafikisha kushauri. Shauri nayo inaongea, shauri nayo inatuuliza, sema kocha, vipi mnaonaje? Mko tayari kama wachezaji wako tayari? Tukitika wako tayari, wao ndio watajua cha kufanya. Lakini taarifa hiyo ilikuwa nyuma. Sasa na sisi ilikuwa bado ndo tungali tunapanga uongozi wetu ukue vizuri. Sasa hatukubahatika kivyo kabisa.
So majirani zenu Cobra FC walianguka kwenye hiyo ligi, una lipi la kuambia?
Kuanguka hiyo ni kawaida. Hiyo sio kitu cha ajabu sana wala cha kusikitisha, hapana. Kwa sababu yote ni mchezo. Leo mnaweza anguka, kesho mnaweza jipanga tena mnakuwa vizuri. So ni kitu cha kawaida. Hata sisi tungekuwa mule ndani na sisi tungeanguka. Sio kila timu yenyewe inaweza piga, lazima kukue mshindi tu. Unaona? Ijapokuwa Real Madrid iko timu kubwa, lakini haina kana gongo. Barcelona hivyo hivyo. So hiyo sio kitu cha ajabu kupigwa wala kuanguka. So ni kawaida sana.
Lakini pia ukiachana hilo, kuna wale vijana ambao sasa hivi tunawaona wanaanza kutoka, yani wameanza, wanaenda college, na huko college wanajiunga kwenye matimu za mpira. So ukiwa kama mmoja au vijana wakiwa kama mmoja kati ya vijana ambao wametoka kwenye timu yako wewe, alijasiri chochote kwenye timu yako?
Kwanza ni kitu cha furaha kwanza kuona wachezaji wako wanaanza cheza fasi kubwa. Kucheza kama ma university, ma college, hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu tumekuwa na wachezaji wanne wako nje ya state kwenda kucheza mpira na masomo pia. Hiyo ni kitu cha kuonyesha kwamba yale yenyewe tuliowafunza na wakaikamata na kipindi wako shuleni, wale makocha wenyewe walikuwa kuangalia wakasema hawa wanastahili, acha niwapeleke kwa shule yangu ili wakuwe kusaidia na wasome pia. Na haina budi ya sisi eti kusema eti nahuzunika sana wala nini, hapana. Ni furaha kubwa sana kuona wachezaji wamepiga hatua 2, 3, 4, 5, ni kitu cha muhimu sana.
Kama nguvu imepunguka hivi ya Dragon?
Nguvu yapunguka kivile kwa sababu wachezaji wako wengi na unajua kila timu kuna wachezaji wawili wawili kwenye namba moja. So mmoja akitoka mwingine anaingia pale ni nafasi. So wale vile walivyoenda college, wale wenyewe walikuwa nyuma yao wamekamata ile nafasi vile. Yeah.
Safi. Una lipi la kuambia hao ambao au ma single ambao mtacheza nao tarehe 4?
Masingles wajiandae tu kwa sababu wakishindwa hii mechi ya